Na hili ni tatizo ambalo wanaojiita masalafi na mawahabi wameanguka katika tatizo hili, tatizo la annususia. Annususia ni nini? Annususia maana yake ni kuchukua neno na kulifasiri kijuujuu na kutoa hukumu bila ya kuangalia mazingira yale maneno yalivyosemwa, bila ya kuangalia historia ya lile neno lina maana gani. Na kama tunavyojua, al-lugha tatatawar, lugha zinabadilika. Lugha inazaliwa, inakuwa na inakufa. Kama Umoja wa Mataifa unavyosema kwamba kuna baadhi ya lugha ziko hatarini kufa. Kwa hiyo lugha inazaliwa, inakuwa, inakufa. Neno ambalo latumika leo kwa maana hii, kesho laweza lisitumike kwa maana ile, likachukua maana nyingine. Kwa hiyo ni makosa kuchukua neno ukalifasiri juu juu kwa tafsiri iliyozoeleka sasa hivi mathalan, bila ya kuangalia zamani lilipotamkwa lilikuwa lina maana gani. Mathalan, kadhia ya kupiga picha. Mawahabi wanasema, baadhi yao taban, wengine wameendelea wanapiga picha. Baadhi yao wanasema kupiga picha ni haramu, na ushahidi wao ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam inayosema kullu musawirin finnar. Wanatafsiri kila mwenye kupiga picha atakwenda motoni. Tayib, kabla ya kufasiri neno hili ulikuwa ujiulize, je, katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa na picha hizi kwa maana ya picha za kamera? Maanake twajadili kupiga picha kwa kamera ni halali au ni haramu. Wewe waja na hadithi kullu musawirin finnari. Je, katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kulikuwa na kamera? Jawabu, hakukuwa na kamera. Ni picha gani anayoizungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hii ni mosi. Pili, ni lazima ujiulize kwa nini katika hadithi hii na nyinginezo Ibn Baz katika fatwa yake ya kupiga picha ametoa hadithi zaidi ya 20 na akasema kuna nyingine naogopa kufanya urefu. Kwa hiyo ziko nyingi. Kwa nini katika hadithi hii na zote zinazosema kupiga picha ni haramu, dhambi na jukumu na masulia amebebeshwa mfanyaji, fa'il, sio maf'ul pamoja na fa'il? Kwa sababu twafahamu sisi kwamba amaliyatu taswir tahtaju ila tarafain, ili kupiga picha kuhitajika vitu viwili, kuhitajika mpigaji picha almusawwir na ahitajika almusawwar, mwenye kupigwa picha. Ikiwa kuna musawwir hakuna chenye kupigwa picha musawwar, hakuna picha itakayopigwa. Kwa hiyo amaliyatu taswir yahitajia vitu viwili, almusawwir anayepiga picha na almusawwar anayepigwa picha. Kwa nini katika hadithi hizi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazokataza kupiga picha kwa madai yenu zote za muwajibisha almusawwir alfa'il? Je, yule anayepigwa picha si haramu kwake? Hapati dhambi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu musawirin finnar. Musawwir ni ismul fa'il, anayepiga picha. Hadithi nyingine yasema kama alivyoziorodhesha Ibn Baz, innal ladhina yasnauna hadhihi suwara yu'adhabuna yawma alqiyamati, hakika wale wanaotengeneza hizi picha, wao wanatafsiri wanaopiga picha, wataadhibiwa siku ya Kiyama. Kwa nini wanaopiga picha, wanaotengeneza picha, lakini wale wanaopigwa picha hawataadhibiwa? Riwaya haikutaja. Riwaya imesema wale watakaopiga picha, watakaotengeneza picha. Je, atakayepigwa picha hana dhambi? Nyingine yasema man sawwara suratan fi dunya kullifa an yanfukha fiha ruha walaisa binafikhin, mwenye kupiga picha kama wanavyotafsiri, mwenye kupiga picha katika dunia hapa duniani atalazimishwa aitie roho, aipuzilie roho, walaisa binafikh, na hataweza kuitia roho. Atakayetengeneza picha, atakayepiga picha. Je, atakayepigwa picha? Riwaya hazimtaji. Hii yatufahamisha nini? Hii yatufahamisha kwamba neno taswir katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam halikuwa na maana ya kupiga picha kwa kamera. Neno taswir katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lina maana ya kuchonga kinyago, kuchonga sanamu. Ndio maana masulia, jukumu akabebeshwa mfanyaji, kwa sababu mfanyaji ndio mwenye akili. Anayechukua shoka na panga na nyundo na misumari kwenda kuchonga sanamu ndiye mwenye masulia, lakini sanamu, kinyago, hakina masulia. Ndio maana riwaya zote zimembebesha masulia alfa'il almusawwir. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu na lugha nyingine zote zinabadilika. Neno laweza likatumika katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini likawa na maana fulani, leo likawa lina maana nyingine. Kwa hiyo taswir katika zama za Mtume ilikuwa ina maana ya kuchonga kinyago, sio kupiga picha ya kamera. Leo watoa fatwa ya kukataza kupiga picha kwa kutumia hadithi ambayo Mtume alikusudia kuchonga vinyago, na haya ni makosa. Mfano leo usome Qur'ani Surat Yusuf, wajaat sayaratun, ukatafsiri likaja gari, manake sayara leo ni gari. Lakini je, katika zama za Nabiullahi Yusuf na katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sayara ilikuwa ina maana ya gari? La, sayara ilikuwa ina maana ya msafara. Wajaat sayaratun, ukaja msafara, sio gari. Ukitafsiri wajaat sayaratun, likaja gari, utakuwa ni kituko, utakuwa ni kichekesho, kwa sababu hakukuwa na gari wakati ule. Sayara ilikuwa ina maana ya msafara. Kwa hiyo tunaposoma nusus ni lazima tuzisome kama wanavyosema baina sutur, tuzisome kwa uangalifu, tusichukue nusus juu juu tukazitafsiri kwa tafsiri za juu juu na tukatoa hukumu ya kukufurisha Waislamu.